Chukua gari kaiweka bond Kinondoni, kampigia Fredi, mimi nahitaji hela, naomba hela nigomboe nini gari langu.
Kama kiasi gani?
Kama milioni 5 au milioni 6 alikuwa anadaiwa. Hizo zote zimeisha wapi? Kwenye kamari. Sijui unanielewa? Kwenye kamari, rudia kwenye nini?
Kwenye kamari.
Ehe, sio kitu kizuri hicho ujue. Fredi kamwambiaje? Sasa hivi unanipigia simu saa 6 za usiku. Nikikupaga hela wewe unapeleka kwenye kamari.
Kumbe alimpigia saa 6 usiku.
Saa 6 usiku nikikupa hela unapeleka nini kwenye kamari? Subiri kukuche. Sijui unaelewa. Kapiga tena simu. Basi akamwambia subiri basi na kujibu muda si mrefu. Fred alivyomaliza usingizi wake muda wa saa 7 akampigia sasa simu ili amuulize naomba namba ipi nikutumie pesa ili nifanye nini nikusaidie. Alafu hiyo gari nataka kuitolea nini hiyo hela, hiyo gari nalihitaji lifike wapi? Lije ofisini. Sijui unanielewa? Baba Levo akaona kama amechelewesha, kamblock.
Ndani ya wilaya ya Kisarawe kwenye tamasha la Ushoroba Festival, na leo ni day 3, au sio bwana? Marathon, na hapa tuko na Aristote, mzee wa vikao. Eh bwana, kwanza Aristote, hongera, naona tayari ushakabidhiwa medali yako.
Nimekabidhiwa kabisa, nimekimbia kilomita 21.
Umemaliza Aristote 21?
21, niko fiti.
Aristote.
Niko fiti nakwambia, niko fiti.
Okay. Sawa. Kuna hali yote labda ya kitete ambayo ulipata labda wakati wa kukimbia kwa sababu
Kuna ukifika kilomita 5 kuna mlima fulani, huo mlima baba, huo mlima unakatisha tamaa. Huo mlima wa kilomita 5 huko kwa Joketi huko Kisarawe, Unakatisha tamaa. Yaani ukimaliza ule mlima ndio yani sehemu zingine zote ni kitonga. Ingawa naomba serikali yetu ifanye utaratibu wa lami ile barabara, yani kuna sehemu nyingi barabara ni mbovu, na kama kuna uwezekano ile milima kabisa ifanye nini, itolewe. Kama kuna uwezekano, serikali haijawahi kushindwa kitu, itolewe, kwa sababu hii issue ya marathon huko Kisarawe sasa hivi imekuwa rasmi na hii itakuwa ni endelevu, kwa sababu Joketi tunaona ufanisi wake wa kazi uko strong.
Sawa, tumekuona umekimbia Fred Vunjabei, ambaye kwa asilimia kubwa mlikuwa tangu umeanza safari ya kukimbia mpaka amemaliza kwa pamoja. Hem, tuambie kuhusiana na experience ya Fred Vunjabei ambavyo umekuwa naye katika nakimbia.
Kani surprise. Tajiri Fred Vunjabei kani surprise kwa sababu kwa Hennessy anazozipiga kila siku, daily anapiga Hennessy. Daily dada zetu wanakuaru, anawapitia pitia. Kwa hiyo nilikuwa nategemea hawezi kuwa na nguvu za kupiga hizi kilomita tulizozipiga, lakini yuko faster, yuko fit, kamaliza vizuri. Mimi nilikuwa naye mwanzo mwisho. Sijui unaelewa? Yuko fit, yani ana pumzi, ana upepo. Sijui unaelewa? Na inamaanisha kabisa anawapiga sana. Kama amemaliza zile, dada zetu wana shida. Aristote.
Bana, sawa. Moja kati ya kitu ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii ilikuwa ni jana juzi, kuhusiana na Fred Vunjabei ambaye pia tumetoka kumzungumzia muda sio mrefu, kile ambacho alikiposti Baba Levo. Baba Levo aliposti akimshutumu Fred Vunjabei kwamba yeye asijikute Mungu mtu. Sasa ile posti imeenda viral sana, watu wakawa wanaongea maneno mengi sana, lakini pia jana tumeona moja kati ya posti ambayo ilizungumzwa kwamba Baba Levo alikuwa anamuomba pesa Vunjabei akamtolea nje kutokana na uchezaji wake wa kamari. Unahisi Baba Levo alichokifanya kwa Fred Vunjabei ni tajiri, mtu wake wa karibu, ni sawa?
Si sawa kwa sababu kwanza nilivyoposti nimeona Baba Levo kama vile kaniataki. Labda nimwambie Baba Levo, mimi ni bebero sio jogoo la Pasaka. Na kile alichokifanya mimi nimemjibu ni wema na umfikishie salamu. Mimi Aristote ni bebero sio jogoo la Pasaka. Na hisi nimemaliza hiyo, yani mfikishie tu hiyo.
Lakini amezungumza kwamba yeye amechoka kushushiwa heshima yake, yani heshima kama imeshushwa, yani amedumu kwa muda mrefu kuwa chawa. Sasa hivi anahitaji heshima.
Uchawa atauendeleza mpaka mwisho wake. Huo uchawa huwezi kuacha kuendeleza kwa sababu nahisi ni lifestyle yake ya uchawa. Inatakiwa afanye uchawi ili maisha yake afanye nini? Yaende. Sijui unanielewa? Inatakiwa afanye nini? Maisha yake ya uchawi ili maisha yake afanye nini? Yaende. Kwa sababu alichokifanya sio kitu kizuri. Fred ni tajiri. Unapomtania tajiri au unapoongelea tajiri chochote, lazima uwe na limit. Wewe unajua chanzo na sababu kilichofanya mpaka Baba Levo nini apaniki mpaka kumwandikia tajiri vile.
Hatufahamu, tuambie Aristote.
Wambea wamesema kwamba alimuomba pesa akamkatalia kwa sababu anacheza sana kamari.
Mimi nakupa ukweli. Hii ninachokupa mimi nakupa yani cha ndani kabisa. Sitakai kuyumbisha mambo cha. Yani nakupa real story ilivyo. Baba Levo ni mcheza kamari maarufu hapa mjini. Hakuna asiyemjua kama Baba Levo ni mcheza kamari. Na siku zote kamari ina ulevi, ni dawa za kulevya tofauti hata na hii makokaini sijui manini watu wanaotumia sijui nini. Yani kamari ni kitu kibaya sana. Ukiona mtu anajibezi muda wote anatumia kamari, hawezi kuwa na maendeleo.
Kwanza WCB inatakiwa ikae chini, jua kabisa kama huyu mtu tuliye naye sio mtu mzuri. Kama wanamcheza kamari, ni mtangazaji gani anayecheza kamari? Atapotosha wengine, wataingia kwenye hiyo game. Sijui unaelewa. Cheza kamari una pesa. Kachukua gari kaiweka bond Kinondoni. Unapoweka gari bond kwa sababu ya kamari, ile bond ya ile gari, wale wa Kinondoni wanaochukua ile magari kuwapa ile milioni 5, wamempa sijui milioni 5 sijui milioni 6, inakuwa na value kila mwezi inafanya nini? Iongezeke. Gari lingepigwa mnada lile. Kampigia Fredi, mimi nahitaji hela, naomba hela nigomboe nini gari langu.
Kama kiasi gani?
Kama milioni 5 au milioni 6 alikuwa anadaiwa. Hizo zote zimeisha wapi? Kwenye kamari. Sijui unanielewa? Kwenye kamari, rudia kwenye nini?
Kwenye kamari.
Ehe, sio kitu kizuri hicho ujue. Fredi kamwambiaje? Sasa hivi unanipigia simu saa 6 za usiku. Nikikupaga hela wewe unapeleka kwenye kamari.
Kumbe alimpigia saa 6 usiku.
Saa 6 usiku nikikupa hela unapeleka nini kwenye kamari? Subiri kukuche. Sijui unaelewa. Kapiga tena simu. Basi akamwambia subiri basi na kujibu muda si mrefu. Fred alivyomaliza usingizi wake muda wa saa 7 akampigia sasa simu ili amuulize naomba namba ipi nikutumie pesa ili nifanye nini nikusaidie. Alafu hiyo gari nataka kuitolea nini hiyo hela, hiyo gari nalihitaji lifike wapi? Lije ofisini. Sijui unanielewa? Baba Levo akaona kama amechelewesha, kamblock.
Akamblock Fred.
Sijui unanielewa? Mwisho wa siku ilipofika asubuhi kapaniki. Kashaandika zile caption, sijui sijifanye mingu mtu, sijui nini na nini, makaption yake ya Kiswahili Swahili, sijui unanielewa. Sio kitu kizuri, lakini taarifa nilionayo kwa sababu my bro Diamond ni mtu mwenye huruma, kamtolea hiyo hela, kachukua kile kigari chake. Mimi nasema kigari kwa sababu mimi siwezi kuendesha gari kama lile. Mimi nanunua brand new. Mimi naagiza gari Japani bro. Mimi sinunui gari mikononi kwa watu, kwa madalali wa Kinondoni, kwa madalali wa Sinza au madalali wa sijui wa nini kule wa Mlimani City. Mimi nanunua gari, magari yangu zana, gari ninayotumia mimi na gari mke wangu anatumia zimenyoka. Sio magari yake sogeza wiki anayotoa toa kwenye mabondi kwenye madalali wa Kinondoni. My bro Diamond kachukua ile gari kalipaki wapi nyumbani, kamtolea nini hiyo hela. Asifikiri Diamond ni mjinga. Anacheza naye ashajua ni mtu wa aina gani. Analifanyia kazi. Ipo siku utanipigia simu. Diamond alivyo. Ipo siku atampunguza tu. Kwa sababu tabia yake sio nzuri.
Kwa hiyo unaweza kuniambia tajiri Vunja Bei kampunguza kabisa na asitegemee kabisa kurudi kwa Vunja Bei.
Ashachukua advance ya show, ashachukua advance ya show kwa Fred Vunjabei ya Mbeya.
Mbeya.
Kachukua advance ya show ya Mwanza. Kwa sababu Vunjabei sasa hivi anafanya tour kwenye maduka yake aliyofungua yote. Sijui unaelewa. Fred amesema nasamee, namwachia.
Kwa hiyo hakwenda kufanya show, hakwenda kufanya show.
Ya kwenda hajafanya show, nitakiwa afanye show kasa chukua advance ya show. Sijui unanielewa. Lakini kwa sasa hivi ameharibu.
Kama kiasi gani ya advance?
Fred amesema mimi huyu utaangalia kama atakuwepo ni Mbeya. Hawezi kuwepo. Kashapunguzwa hivyo. Na Fred akikupunguza sio kama kuchekei, atacheka na wewe mkikutana. Si unajua Baba Levo alivyo. Anaweza kukufanyia vitu vya ajabu afa akikuta, anafaa huyu ndugu yangu nilikuwa natania. Watu wengine hawatani, wako serious. Hii imekula kwake. Labda apige magoti.
Kwa sasa hivi kwa
Labda apige magoti.
Magoti.
Na akumbuke mpaka yeye Diamond kumchukua nani? Kumchukua Baba Levo. Amemkuta yuko kwa nani? Kwa Fred. Fred kavumilia vitu vingi sana, kavumilia vitu vingi sana kwa Baba Levo. Vituko vingi kama pesa akikutana naye chooni akirudi huku naomba hela, akafanya hivi naomba hela. Imefika stage hadi kamuibia hadi koti.
Alimwibia?
Kamuibia Fred koti. Sijui ile koti ameenda kuuza kafanya kacheza kamari sijui.
koti la suti au?
Mambo ya ajabu, vitu vingine siwezi kukwambia bro. Hilo koti lipo.
Baba Levo huyu tunamjua sisi.
Ah bro, niulize mimi mcheza kamari siku zote lazima uwe mdokozi. Huwezi cheza kamari usiwe mdokozi. Kwa sababu ni kilevi kile, ni kama teja. WCB naomba kukwambia, so unanijua wewe ni WCB, kaeni kikao, huyu mtu na hii kamari zake atachafua brand. Ile ni brand yetu yote na tu brand wote. Atachafulia nini brand? Anaongea sana, ana limit, ana malengo. Na sasa hivi miaka yake sasa hivi mileage zimesoma, iko kwenye finishing.
Wewe mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, labda umejaribu kumshauri kwamba kuhusiana na Baba Levo,
Sana sana amesafiri bro, amesafiri kikazi, iko Ethiopia anapiga kazi. Akirudi tu mwenyewe ndawasha ndinga, naenda kukaa naye face to face, namwambia angalia hili swala litatuharibia. Huyu sio.
lakini Baba Levo amedai kwamba Fred Vunja Bei ajumuishe machawa wake wote ndio waweze kumfikia chawa kama Pro Max.
Mimi mwenyewe namweza, tofauti na machawa wengine. Kimaisha, kipesa, akaunti kusoma, mimi na mileage ndogo kumzidi yeye, maisha mazuri, nyumba za kisasa, biashara, sijui unanielewa. Mimi sio omba omba. Mimi mwenyewe namuweza, hawezi kuingia machawa wengine tofauti. Chawa mimi mwenyewe, chawa mwenyewe wa Fred Vunjabei, mimi mwenyewe Aristote namuweza yule. Kivyo vyote.
Anaweza kaniongelea vibaya, mimi mwenyewe naweza kumburuza kwenye kesi mpaka WCB wanaingilia kati. Mimi mwenyewe mwanasheria na mwanasheria wangu. Niko vizuri bro.
Hivi una clip ngapi za Baba Levo kugombania?
Zipo nyingi, anaomba, anaongea mpaka denda linamtoka kwa sababu ya shilingi 100, shilingi 200,000 au laki. Zipo nyingi bro. Nimetupia tu moja. Oh, sijui nataka kurudisha heshima yangu. Utarudisha heshima yako na bado wewe ni teja unacheza kamari. Utarudisha heshima yako vipi? Jaribu kushauri watu, jaribu kuwashauri.
Okay, mpaka sasa hivi kwa hichi ambacho kimetokea, umepata nafasi ya kuwasiliana na Baba Levo na kumuelezea labda kumuonya?
Siwezi kupata nafasi ya kuwasiliana naye kwa sababu yule mimi namuitaga ni kaka, ni my bro, lakini ka lose control. Bro, kamari kitu kingine. Ukisikia hivyo uliza watu wanaocheza kamari watakwambia. Na siku zote ukiwa na rafiki anacheza kamari, kaa mbali naye. Hata nyumba kama umejenga nyumba ulisi utakuja kuiuza. Uliza vizuri kamari ni nini? Sio. Baba Levo ana nini? Naomba nikuulize tu labda kwa kifupi. Baba Levo ana nini? Anateka uchumi kipi?
Ni msanii mkubwa.
Msanii mkubwa, ana ma endorsement, ni balozi.
Msanii mkubwa. Eh? Akaunti yake inasoma bei gani?
Sasa hapo tufahamu.
Balozi, unaweza kuwa balozi, unaweza kupewa hata milioni 1 unakuwa balozi. Sijui unanielewa, unaweza kuwa hata balozi unapewa milioni 1 unakuwa balozi. Ana nini? Nakuza Baba Levo ana nini?
Anaishi kwenye apartment kali.
Anaishi kwa apartment tayari, sasa anaishi kwenye mjengo wake. Endelea. Endelea.
Anasema Fred Vunjabei amepata mhaho.
Wa nini? Unaona wewe umeona amemjibu. Ndio kwanza akampunguza, akapiga simu, Yuzo, naomba umpunguze huyo. Kwenye show hata kuwepo. Hana nidhamu.
Watu wanadai kwamba huenda ile post ya Fred Vunjabei ambayo ameipost kwenye Instagram labda ametumwa labda na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa ni mzazi mwenzake na Hamisa Mobetto.
Naomba hili swala niliweke sawa. Naomba hili swala niliweke sawa. Diamond na Fred ni wafanyabiashara. Hawana bifu yoyote.
Ni washikaji, sio?
Vizuri sana. Ni wafanya biashara. Wote ni matajiri, wote wana pesa. Kwa sababu naona kwenye komenti zangu sijui nani Diamond na Fred nani mwenye ana hela nyingi. Wote wana pesa na wote wana pesa chafu. Wale wote wana kampuni zao, ni wafanya biashara. Wanaohangaika ni hao wachawa sasa, ndio wa Baba Levo, ndio wanao haha. Lakini hao matajiri wawili wanafanya tu kucheka, wana enjoy, wanaona mataira hawa, njaa zitawaponza. Na njaa ndio kama hivi. Na sipoangalia vizuri, ipo siku atamkosea hata Diamond heshima kwa sababu hajicontrol. Sijui unanielewa?
Kuelewa vizuri.
Angalia background yake, alikuwepo kwa HARMONIZE, katoka kwa HARMONIZE, kaja kwa Freddy, katoka kwa Freddy, yuko kwa nani? Kwa Diamond. Kwa hiyo hata kesho kesho kutwa ataondoka kwa Diamond, tena ataondoka kwa ubaya. Kafanya mangapi WCB tumemvumilia sisi? Katuharibia mangapi lakini tumemvumilia. Basi awe na nidhamu ya mdomo. Awe na nidhamu ya mdomo.
Ya mdomo.
WCB hatuhitaji kuwa na watu ombaomba, tunahitaji kuwa na watu wenye maendeleo. Watu yani wana focus na maisha. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Hatutaki ombaomba WCB.
Kwa ile ambalo amelifanya ni Baba Levo, umemshusha kiasi gani kwenye level yake, kwa sababu alikuwa ni chawa Pro Max.
Fred alikuwa anamsaidia vitu vingi. Kwanza hapa mwenyewe nahisi yeye ndo ana haha, ajua ataanzia wapi kuwa karibu tena na Fred. Na mimi nahisi watu wengi wamediscuss kitu, kwa nini ameongea yale maswala. Sijui unanielewa? Yeye ndo ana haha. Sasa hivi sijui hana gari la kutembelea, anadili sijui na daladala, sijui na Uber, sijui na bajaji, kwa sababu maisha yake siku zote Baba Levo ni boda boda. Kwa hiyo haya magari na wenyewe yanahitaji service, haya magari kuyatunza ili yakae kwenye mstari ya usiweke bondi, yana wenyewe. Hivi tu ni kurupuka, lazima uwe na income. Huwezi kumiliki gari kama huna income. Ukiwa huna income, kuto utaitoa bondi. Aristote. Hope nimemaliza.
Sawa tu. Sawa, kabla hujaondoka, wewe ni mmoja kati ya mashabiki wazuri sana wa WCB. Lakini pia upande mwingine tumeona pia dada yetu Kajala amejiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na HARMONIZE.
Yes.
Unahisi ile couple itadumu kweli?
Kwenye kudumu siwezi kujua kwa sababu sijajua kweli kama wana date wala wa date, kwa sababu mimi lifestyle ya HARMONIZE huwa sifuatiliagi. Sifuatilii kabisa. Hata akitoa nyimbo sijui katoa nyimbo ipi, na sijui sasa hivi kama ana hit song, sijui, mimi sifuatiliagi kwa sababu ashaga feli. Mimi nadili na watu wenye wana trend. Kashamaliza kiki zote, unajua kashamaliza kiki zote, ajua aanzie wapi sasa. Sasa hivi anaanzia wapi sasa?
Sasa trend juzi na Kajala.
Na nini? Eh?
Kajala.
Aliye trend ni mtoto wa Kajala, sio HARMONIZE. Na sisi ndio tumemtrendisha. Sisi ndio tumefanya nini? Tumemtrendisha. Si umeona Rayvanny alichokifanya, kapiga tu start, mji mzima umezima. Hiyo ndio WCB. Kiki zote zipo WCB bro. Hata ukifanya kiki leo tukiamua tuzime kiki yako, tukiamua tu hata nyimbo tunaizima, ndio maana tukaitwa WCB. Uliza vizuri wakwambie. Yaani Diamond hata akichukua sasa hivi mwanamke anakaa naye kwenye swimming tu. Kwenye swimming aogelee, lakini amekaa kwenye swimming. Nyimbo yako imekufa hiyo. Huyo ndio Diamond. Ulizia vizuri bro.
Aristote mzee wa vikao.
Nimemaliza. Karibu kwenye ulimwengu wa kujua kutofautisha.
Carrymastory, Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.